Anataka kuizima ngoma ya mtu mzima Ali Saleh Kiba inayofahamika kama Mediocre, moja ya chupa ambalo liliachiwa siku mbili zilizopita kwenye platform zote za kuuzia mziki duniani, na chupa hili liliachiwa mnamo Septemba 24, 2020, au sio? Lakini pia watu wanadai ya kwamba mtu mzima Diamondplatnumz anahitaji kuzima ngoma hii ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. By the way, kwa wale ambao tayari mmeshasikiliza ngoma hii mpya ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, utagundua kwamba kwa sehemu kubwa ya chupa hili la mtu mzima Ali, of course humo ndani amemtarget au amemtupia madongo au amempiga mabomu mtu mzima Diamondplatnumz ambaye amekuwa ni hasimu mkubwa kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Na basi nakwambia mpaka this time Diamondplatnumz ana miaka 10 akiwa on top kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia mtu mzima Ali Saleh Kiba yeye ana miaka 18 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini still on top. Hiyo ni kwa mujibu wa maelezo ambayo mtu mzima Ali Saleh Kiba anadai ya kwamba yeye yupo kwenye game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania kwa miaka 18 na still on top. Hasa mtu mzima Ali pamoja na mtu mzima Diamondplatnumz of course wamekuwa ni hasimu wakubwa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kwa miaka 10, nikimaanisha kwamba miaka 10 ambayo mtu mzima Diamondplatnumz alikuwa akifanya vizuri ni miaka ambayo yeye na mtu mzima Alikiba walikuwa katika ushindani mkubwa sana. Lakini pia swala nzima la wao kupigana vibomu, nikimaanisha kwamba kupigana madongo ni issue ya kawaida sana kwa mtu mzima Diamondplatnumz. Kwa miaka mingi amekuwa ni mtu ambaye yeye binafsi alikuwa akimpiga madongo mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini mtu mzima Ali Saleh Kiba ni mtu fulani ambaye lifestyle yake ilikuwa ya ukimya, of course alikuwa hamjibu. Lakini watu wanashangaa kwenye ngoma yake mpya kwa mtu mzima Alikiba kuweza kumjibu mtu mzima Diamondplatnumz. Sasa turudi kwenye ile point ambayo watu wanadai kwamba Diamondplatnumz anahakikisha kwamba anatengeneza skendo ili kuizima ngoma hii mpya ya mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, siku ya leo ya Septemba 26, 2020, bana, kuna video clip ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja video ambayo of course inamuonesha mtu mzima Diamondplatnumz ambaye ni CEO wa lebo ya WCB Wasafi, bana, akiwa na mwanadada MimMars ambaye ni ndugu yake na mwanadada Vanessa Mdee ambaye this time anaishi kule nchini Marekani, lakini pia yupo na mshikaji wake anayefahamika kwa jina la Lotine mwenye asili ya Kinigeria. Sasa hii ni video ambayo inamuonesha MimMars akiwa na Diamondplatnumz, lakini pia wakiwa na msanii mpya wa lebo ya WCB Wasafi ambaye very soon ataenda kutambulishwa maarufu kama Hanstone, wakiogelea pamoja kwenye swimming pool kwa mtu mzima Diamondplatnumz, nikimaanisha kwamba kwake kwa mtu mzima Diamondplatnumz Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, au sio? Basi kuna skendo hizi ambazo zinadai ya kwamba Diamondplatnumz huenda akawa anatoka kimapenzi na mwanadada MimMars, au sio? Na tumeona kwenye video kama unavyoiona Rena kwenye skrini yako tayari inawaonesha wawili hawa wakiwa pamoja, lakini pia wakiwa wanaogelea pamoja. Sasa hii story imekuwa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na kwa siku ya leo of course imekuwa ikizungumziwa sana. Peji zote za Udaku in Town of course zimekuwa zikiposti kuhusiana na issue hii. Sasa watu wakadai ya kwamba Diamondplatnumz anahakikisha kwamba anaizima ngoma hii, na sio tu kuhusu ngoma hii ya Mediocre mtu mzima Ali Saleh Kiba anazima na issue zingine ambazo zimetokea kuanzia siku ya leo. Speak about usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna uzinduzi wa EP ya msanii Country Boy kutokea pale Konde Music Worldwide, au sio? Sasa watu wanadai pia Diamondplatnumz amepiga historia au ametengeneza skendo hii kuhakikisha kwamba watu hawazungumzii tena kuhusiana na EP ya msanii Country Boy, Country Wiz kutokea pale Konde Music Worldwide, lakini pia wakahusisha tena kwamba Diamondplatnumz ameamua atengeneze story hii kuhakikisha kwamba anaizima ngoma ya mwanadada TanashaDonna Oketch Kutokea kule Mombasa, not Mombasa, kutokea kule nchini Kenya. Bana, hizi ndo story kubwa ambazo mpaka this time ninavyokuambia zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye peji zile kubwa za udaku kwamba Simba ameamua kutengeneza skendo ambayo itakuja kuizima ngoma ya mtu mzima Alikiba maarufu kama Mediocre, lakini pia itazima uzinduzi wa EP ya msanii Country Boy Country Wiz kutokea pale Konde Music Worldwide, lakini pia itaenda kuzima ngoma mpya ya mtu mzima TanashaDonna Oketch kutokea kule nchini Kenya, au sio? Hizi bana zimekuwa ndo stori kubwa ambazo zinazungumziwa mpaka this time kama nilivyokuambia kwenye mitandao ya kijamii. Na basi unafahamu kwamba kumekuwa kuna ushindani mkubwa kama nilivyokuambia kati yake na mtu mzima Ali Saleh Kiba, na this time ninavyokuambia itakuwa ni vita kwa sababu kama mtu mzima Diamondplatnumz ataenda kumjibu mtu mzima Alikiba kwa kile ambacho amekifanya, na naamini kabisa huenda wakajibishana zaidi, kwa sababu hata Ali this time ameamua kubadilisha lifestyle yake, na utagundua kwenye interview ambazo amekuwa anafanya siku za hivi karibuni amekuwa akiojiwa kwamba why this time umeamua kufunguka vitu ambavyo ulikuwa navyo kwa kipindi cha muda mrefu bila kuvijibu. Bana, of course Ali amefunguka na kudai kwamba this time atajibu vile vile watu ambavyo wanavyotaka, kwamba atakayemwatake this time yeye hawezi kutulia tena isipokuwa atamjibu. Anachomaanisha ni kwamba kama ni bifu acheliwe bifu tu, kikubwa bifu zao ni bifu ambazo of course zinachangamsha game ya muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania. Na by the way kukiwepo na ushindani kati ya mtu mzima Alikiba lakini pia Diamondplatnumz, na pale asimame mtu mzima Harmonize, na uhakika kabisa game hii ya muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania itaenda mbali zaidi, kwa sababu bifu ndo ambazo zinakuza mziki huu nchini Tanzania. By the way, bila kuwepo na ushindani kati ya mtu mzima Ali Saleh Kiba pamoja na mtu mzima Diamondplatnumz, bila shaka huenda game hii ya muziki Bongo Flava isingefika mbali. Hata mtu mzima Diamondplatnumz anahakikisha kwamba ana fight iwezekanavyo ili aweze kuwaacha wenzake kwenye game ya muziki Bongo Flava nchini Tanzania. So kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana kwa hasimu wao wakubwa. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na hichi cha watu wanavyodai kwamba Diamondplatnumz ametengeneza skendo ili kuizima ngoma hii ya mtu mzima Alikiba, lakini pia kuzima uzinduzi wa EP ya mtu mzima Country Boy, lakini pia kuizima ngoma ya mwanadada TanashaDonna Oketch? Bana, niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, langu jina naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.